Utabiri wa nyota yako leo Jumatatu tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya Punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo Punda, unaweza kuhisi wimbi la nguvu likikusukuma kuelekea uzoefu mpya. Muunganiko wa Mars na Jupiter unakupa kujiamini zaidi kushughulikia changamoto moja kwa moja. Tumia ujasiri huu kuanzisha miradi au mazungumzo ambayo umekuwa ukisita kuyafanya. Hata hivyo, kuwa mwangalifu na maamuzi ya haraka. Hatua za kufikiria kwa makini zitaleta mafanikio ya muda mrefu. Kwenye maisha ya kijamii, shauku yako itakuwa ya kuvutia na itawavutia watu walio karibu nawe. Hata hivyo, chukua muda wa kuwasikiliza wengine, kwani maoni yao yanaweza kuwa na manufaa kwako. Kwenye mahusiano siku hii ya leo, kuonyesha udhaifu wako kutaimarisha uhusiano wako na wapendwa wako. Amini hisia zako, lakini pia uwe tayari kupokea mrejesho kutoka kwa wengine. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kunaweza kuwa na fursa za ukuaji, hivyo kuwa makini na zitakapojitokeza. Gawanya malengo yako katika hatua ndogo zinazoweza kufikiwa ili upate matokeo bora. Usisahau kujitunza, fanya shughuli zinazokufanya ujisikie vizuri kama mazoezi ya nje. Kubali nguvu hii chanya na uruhusu shauku yako kuwa mwongozo wa mafanikio yako binafsi na ya kitaaluma. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni sandalwood, manukato ni mdarasini. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo Venus inakuleta katika hali ya utulivu na maelewano na utafurahia uzuri wa maisha katika uhalisia wake. Kushiriki katika shughuli za kisanii au kufurahia mandhari ya kiasili kutazalisha hisia zako na kuongeza amani ya ndani. Mwezi ukiwa katika nyota yako, utaongeza uwezo wako wa utambuzi wa mambo, jambo litakalokusaidia kufanya maamuzi sahihi hasa yanayohusiana na masuala ya mapenzi. Huu ni wakati mzuri wa kuonyesha upendo na kuthamini wapendwa wako. Vitendo vya dhati vitaimarisha uhusiano wa muda mrefu. Ingawa kazi inaweza kuonekana kuwa na mahitaji mengi, subira yako ndiyo itakayokusaidia kuendelea mbele kwa kasi nzuri. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuna dalili za utulivu na fursa za kuweka akiba au kuwekeza kwa busara. Kwa upande wa afya siku hii ya leo, ni muhimu kujipa muda wa kupumzika ili kupunguza msongo wa mawazo. Mazoezi ya kutafakari au yoga nyepesi yanaweza kusaidia kuleta uwiano kati ya mwili na hisia zako. Siku hii inakuhimiza kufurahia maisha kupitia hisia zako, ukitambua uzuri wa mambo madogo ya kila siku. Ushirikiano na wengine unaleta matokeo mazuri, hasa pale unapothamini mitazamo yao na kuwa tayari kufanya maelewano. Ukiweka thamani zako kuwa msingi wa maamuzi yako, utaweza kufurahia baraka za siku hii kwa kina. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mvinje ama udi wa frankincense, manukato ni mrujuani ama lavenda. Tukiangazia nyota ya Mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo Mapacha, hisia zako za udadisi zitachochewa na msukumo wa kutafuta maarifa mapya. Mercury inaposhirikiana vyema na Uranus, akili yako itajaa mawazo ya ubunifu. Hii ni siku nzuri ya kujaribu kitu kipya, iwe ni hobi au kusoma mada mpya inayokuvutia, kwani itakuletea changamoto za kuvutia na kukuza maarifa yako. Kazini siku hii ya leo, uwezo wako wa kuzoea mazingira mapya na kufikiri kwa haraka utang'aa. Huu ni wakati mzuri wa kupendekeza mawazo mapya, kwani watu walio karibu nawe watakuwa wazi kuyasikiliza. Mahusiano ya kijamii yatakuwa na mshangao wa kufurahisha. Hivyo kuwa tayari kupokea maoni tofauti na kujifunza kutoka kwa wengine. Katika mahusiano siku hii ya leo, mawasiliano yatakuwa na nguvu kubwa leo. Maneno yako yanaweza kuponya au kuhamasisha wengine.
Zingatia namna unavyozungumza na kuwa na uelewa kwa upande wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, ni muhimu kuwa makini na bajeti zako. Hakikisha unakagua matumizi yako ili kuepuka msongo wa mawazo wa kifedha usio wa lazima. Tafuta njia za kujieleza kama vile kuandika au kuzungumza ili kutoa mawazo yako kwa uhuru. Jioni itakuwa ya utulivu ukiwa na wapendwa wako, na muda huu wa pamoja utaleta furaha na uelewano. Katika shughuli zako nyingi, hakikisha unapata muda wa kupumzika ili uwe na nguvu endelevu kwa siku zijazo. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni udi, manukato ni machungwa. Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo Kaa, unyeti wako unaweza kuongezeka kutokana na ushawishi wa mwezi, ukikufanya uelekeze mawazo yako ndani kwa tafakari ya kina. Huu ni wakati mzuri wa kuchunguza mahitaji yako binafsi na ndoto ambazo bado hujatimiza. Kujitathmini kwa kina kutakusaidia kupata uwazi juu ya mambo yanayokuhusu kwa undani. Mahusiano yako ya kihisia yanaweza kuimarika kupitia mazungumzo ya dhati. Ikiwa kumekuwa kuna hali ya kutokuelewana, sasa ni wakati wa kuyasuluhisha kwa hekima na upole. Uwe tayari kusikiliza na kueleza hisia zako kwa uwazi. Kazini siku hii ya leo, unang'aa kwa kuwa mshirika mzuri wa timu. Hata hivyo, ni muhimu kudhibiti msongo wa mawazo kwa kupanga vipaumbele vyako vizuri. Majadiliano ya kifedha yatakuwa yenye manufaa leo, yakikupa hali ya utulivu na usalama wa kiuchumi. Kwa upande wa nyumbani siku hii ya leo, kushughulikia mambo kama vile kupamba upya au kuondoa vitu visivyo na umuhimu kutaleta nishati chanya kwenye mazingira yako. Afya yako inahitaji umakini. Tumia hisia zako kwa njia za kimwili kama kuogelea au kufanya yoga ili kudumisha uwiano wa mwili na akili. Kijamii siku hii ya leo, marafiki watakutegemea kwa msaada wako kwa sababu ya huruma yako ya asili. Hata hivyo, usisahau kujilinda kwa kuweka mipaka inayokusaidia kuhifadhi nishati yako. Kadri siku inavyozidi kuendelea, jishughulishe na shughuli za kibinafsi zinazokutuliza na kukuinua kiroho. Kujipenda bila masharti kutakupa uimara wa kiakili na ujasiri wa kutafuta malengo yako bila woga. Rangi ya bahati ni fedha, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni seji, manukato ni waridi. Tukiangalia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo haiba yako ya asili inang'ara, huku jua likikupa kujiamini zaidi katika mazungumzo na mahusiano yako. Utapendekeza katika kazi au miradi ya ubunifu, na sauti yako ya kipekee inaweza kuwahamasisha wengine kwa kiwango kikubwa. Nafasi za uongozi zinaweza kujitokeza, na mtazamo wako wa mbali utawezesha timu yako kufanikisha malengo yao kwa pamoja. Kijamii siku hii ya leo, utafurahia kuwa kitovu cha tahadhari, lakini ni busara kutambua juhudi za wengine pia ili kudumisha ushirikiano mzuri. Kwenye mahusiano ya kibinafsi siku hii ya leo, kuonyesha shukrani kutaimarisha uhusiano wako na wale waliokuwa karibu nawe. Heshima ya pande zote italeta uaminifu zaidi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mawazo yako ya ubunifu yanaweza kufungua milango ya mafanikio mapya, lakini epuka matumizi yasiyo ya lazima. Venus inapolingana, maamuzi yanayohusiana na urembo au mazingira yatakuwa na matokeo mazuri. Huenda ukabadilisha mtindo wako wa mavazi au kupamba upya eneo lako la kazi au nyumbani. Afya yako itanufaika na lishe bora na mazoezi ya mara kwa mara. Mazoezi ya nguvu kama vile mazoezi ya kujenga misuli au kucheza dance yanaweza kuongeza nguvu na furaha yako kwa siku nzima. Tumia mvuto wako wa asili kujenga mtandao wa mahusiano, lakini hakikisha unadumisha uvumilivu unaposhughulikia mambo nyeti. Siku hii inakualika kufurahia vipaji vyako huku ukiwasaidia na kuwahamasisha wengine, na hivyo kuthibitisha nafasi yako kama mwangaza wa msukumo wa jamii inayokuzunguka. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni udi mweupe ama white frankincense, manukato ni mshumaa wa vanira. Tukiangazia nyota ya Mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ujuzi wako wa uchambuzi unajitokeza kwa nguvu, ukiimarishwa na nishati ya Mercury. Mpangilio mzuri na umakini wako kwa maelezo madogo yatakuletea matokeo mazuri kazini. Huu ni wakati mwafaka wa kupendekeza maboresho kwa ujasiri, kwani juhudi zako zitakutambulisha vyema kwa wengine. Mawasiliano yatakuwa muhimu sana katika kushinda changamoto, hasa ikiwa unajadiliana kuhusu mikataba au unatafuta kurekebisha uhusiano ulioyumba. Kushirikiana na wengine kutaboresha uzalishaji, hivyo hakikisha kila mtu anapewa nafasi ya kushiriki mawazo yake. Kwa upande wa kifedha siku hii ya leo, busara yako italeta matokeo chanya. Fikiria faida za muda mrefu unapowekeza au kupanga matumizi yako. Afya yako inahitaji utaratibu unaosaidia uwazi wa akili. Mazoezi ya kutafakari au mindfulness yanaweza kupunguza athari za msongo wa mawazo. Katika maisha ya kijamii siku hii ya leo, majadiliano yatakuwa na maana kubwa na yanaweza kuleta mwangaza mpya kwa mtazamo wako. Hata hivyo, heshimu mipaka yako ili kuepuka uchovu wa kihisia. Mahusiano ya kibinafsi yanahitaji uangalifu na diplomasia, hasa unapozungumzia mada zinazohusiana na hisia. Mazungumzo yenye huruma na uelewa yataimarisha uhusiano na kuleta uponyaji. Siku hii inasisitiza usawa kati ya akili na hisia. Chukua muda wa kutafakari na kutunza hisia zako ili uweze kuendelea kuwahudumia wengine kwa moyo mkunjufu. Acha mwongozo wako wa asili wa kuwasaidia wengine uangaze njia kwa ajili yako na wale unaowapenda. Rangi ya bahati ni bluu bahari, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni sandalwood, manukato ni turmeric. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ushawishi mpole wa Venus unakuletea uwezekano wa maelewano na uzuri katika maisha yako. Masuala ambayo hayajapata suluhisho yanaweza kutatuliwa kupitia mazungumzo ya diplomasia na hivyo kuimarisha uhusiano uliojengwa katika uaminifu. Ubunifu wako utachangamka leo. Hivyo tumia fursa hii kushiriki katika shughuli za kisanaa au kuboresha mandhari yako iwe nyumbani au kazini. Mtazamo wako wa uwiano unasaidia sana katika kazi, ukikuwezesha kushirikiana vyema na wengine na kuongeza ufanisi wa timu. Jiamini unapojihusisha na miradi ya pamoja, mchango wako wa kipekee utaongeza thamani kwa kazi ya pamoja. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fanya maamuzi kwa umakini, ingawa hisia zako zinaweza kuongezeka kuelekea utulivu wa kifedha. Hakikisha unazichanganya na uchambuzi wa kina ili kuepuka makosa. Kwa upande wa afya siku hii ya leo, njia za kujenga uwiano wa kimwili na kiakili kama yoga au karate zinaweza kukuza ustawi wako wa muda mrefu. Katika jamii siku hii ya leo, utapata furaha kwa kuwa na watu, lakini chagua kwa makini ni mahusiano gani ya kuwekeza muda wako ili kudumisha usawa wa kihisia. Kwa upande wa mapenzi siku hii ya leo, kuna uwezekano wa fursa mpya za kimapenzi kujitokeza. Thamini mawasiliano ya kweli na vitendo vya upendo vinavyotoka moyoni ili kuimarisha mahusiano yako. Leo zingatia kufikia uwiano ndani na nje ya maisha yako. Sawazisha matarajio yako na hali halisi huku ukifurahia mchakato wa kukua na kuelewana na wengine. Ruhusu siku ifuate mkondo wake huku ukitafuta amani na maelewano katika kila hatua unayochukua. Rangi ya bahati ni pinki, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni udi, manukato ni jasmine. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo ni siku ya mageuzi makubwa, huku nishati ya Pluto ikichochea mabadiliko ndani yako. Kubali mabadiliko haya kwa moyo wa wazi na yaache nyuma mambo yanayokuelemea, iwe ni tabia za zamani au mahusiano ambayo hayakuletei tena manufaa. Tafakari kwa kina kuhusu maisha yako, tambua nguvu zako zilizojificha na jikabili kwa hofu zako kwa ujasiri. Kazini siku hii ya leo, uthabiti wako utakuwezesha kusukuma miradi mbele. Toa mawazo yako kwa ujasiri, lakini pia uwe tayari kupokea maoni tofauti kwa mtazamo wa kujifunza. Kwa upande wa fedha siku hii ya leo, fursa zisizo za kawaida zinaweza kujitokeza. Kuwa tayari kwa mabadiliko na uwe mwepesi wa kubadilika kulingana na hali zinavyojitokeza. Katika mahusiano ya kibinafsi siku hii ya leo, Mazungumzo ya kina yatadhihirisha ukweli muhimu unaoweza kuimarisha uhusiano wako na wengine. Hata hivyo, hakikisha majibu yako ya kihisia yanalindwa na epuka migogoro inayoweza kuchosha akili na mwili wako. Mazoezi yanayohitaji uvumilivu na umakini kama vile sanaa za mapigano ama martial art yanaweza kukuza nguvu za kimwili na kiakili, huku yakikuimarisha kwa safari ya mageuzi ya kibinafsi. Kwa kuchukua mwelekeo wa uthabiti na hekima, utalingana na awamu za ukuaji zinazoahidi matokeo chanya. Amini hisia zako na intuition yako katika kukabiliana na changamoto, kwani zitakuelekeza kwenye kutimiza malengo yako ya ndani kabisa. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni agarwood, manukato ni patchouli. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Mpangilio wa sayari leo unachochea roho yako ya uvumbuzi na utafutaji. Fursa za kujifunza na kuchunguza zinajitokeza kwa wingi. Hivyo jikite katika uzoefu mpya ili kupanua mtazamo wako wa maisha. Ukuaji huu unaweza kuja kwa njia mbalimbali, iwe ni kupitia mipango ya safari au kozi za mtandaoni zinazochochea udadisi wako wa kiakili. Shiriki maarifa haya bila hofu, shauku yako ina mvuto mkubwa na inaweza kuwahamasisha wengine. Kazini siku hii ya leo, kubali mawazo mapya kwa mtazamo chanya, lakini pia zingatia muda wa mwisho wa kazi ili kuepuka kupitwa na ratiba muhimu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwekezaji wa busara unafaa zaidi leo, hasa ule unaoendana na malengo yako ya muda mrefu. Kwa upande wa afya siku hii ya leo, shughuli za kimwili kama kupanda mlima au kukimbia nje zitakizi hitaji lako la uhuru na mwendo. Katika jamii siku hii ya leo, mikutano na marafiki itakupa furaha na nafasi ya kuburudika. Ucheshi wako utawainua wale waliokuzunguka na mazingira ya kirafiki yataongeza hali yako ya furaha. Kwa upande wa mapenzi siku hii ya leo, matukio yasiyotarajiwa yanaweza kuibuka yakianzisha mahusiano yenye mvuto wa kipekee. Hata hivyo, kumbuka kuweka uwiano kati ya msisimko na tafakari ili kuepuka kutawaliwa na msukumo wa kihisia. Shauku yako ni chanzo cha mafanikio na kubaki na mtazamo wa kubadilika kutakufungulia milango ya bahati, uelewa mpana na ukuaji chanya katika maisha yako. Rangi ya bahati ni machungwa, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni mirhi, manukato ni mdarasini. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Mbuzi, leo ni wakati mzuri wa kutafakari kuhusu malengo yako, huku Saturn ikileta mipango ya kivitendo kwa mipango yako. Badilisha malengo yako ili kuhakikisha faida za muda mrefu, na jipange kwa usawa kati ya ndoto zako na hatua za kivitendo. Fikra za kimkakati zitakuwa kali leo, na hii ni siku bora ya kushughulikia kazi kubwa. Jitihada zako za kina zitazaa matunda. Ahadi za kitaalamu zitahitaji umakini wa ziada. Tambua michango ya timu yako ili kuhamasisha ushirikiano mzuri. Upande wa kifedha siku hii ya leo, chukua hatua kwa tahadhari. Pengine itakuwa vyema kutathmini upya rasilimali zako zilizopo ili kuongeza utulivu wa kifedha. Katika maisha ya kibinafsi siku hii ya leo, mazungumzo ya kujenga na wapenzi yataimarisha uhusiano. Kuwa halisi kutahakikisha kuwa uaminifu unadumu. Afya yako itafaidika na ratiba za mazoezi zilizopangwa vizuri. Ongeza mazoezi ya kujenga nguvu ili kukuza ustahimilivu. Tumia tafakari ama meditation ili kusaidia ufahamu wa kiakili na kudhibiti hisia zako. Katika maisha ya kijamii siku hii ya leo, mabadiliko ya mitazamo yataongeza ufanisi, lakini hakikisha unalinda mipaka yako ili kudumisha viwango vya nishati yako. Kwa kutumia nidhamu katika kuleta usawa kati ya vipengele mbalimbali vya maisha, utaona matokeo yenye kuridhisha. Jitahidi kukamilisha malengo yako kwa umakini na hekima, huku ukielekea kutimiza malengo yako yanayotumainiwa kwa kina. Rangi ya bahati ni dark green, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni sandalwood, manukato ni clove. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo Uranus inakuletea msukumo wa uhuru, inakutia moyo kuchunguza maeneo mapya. Vunja mazoea yako, na upange njia za kufuatilia miradi ya ubunifu inayochangamsha mawazo na kukosoa mila na desturi. Kubali wimbi la mawazo ya ubunifu na shiriki maono yako ambayo yatashangaza wenzako kwa ustadi wa kipekee. Kazini siku hii ya leo, ubunifu utaendelea kustawi. Pendekeza mabadiliko ambayo yanajengwa kwenye utafiti wa kina ili kupata msaada. Upande wa kifedha siku hii ya leo, weka tahadhari katika kujadili hatari. Kutumia busara yako kutahakikisha matokeo bora na ya faida. Katika mahusiano ya kibinafsi siku hii ya leo, mazungumzo yenye maana yatakuletea mambo ya kushangaza yakiongeza undani wa uhusiano wako na wengine. Katika jamii siku hii ya leo, mtazamo wako wa kipekee utaalikwa na mijadala ya kuvutia na urafiki mpya. Furahia mawasiliano haya huku ukiwa na akili ya wazi ya kujifunza. Shiriki katika miradi ya pamoja ili kuongeza athari zako kupitia mitazamo mbalimbali. Kwa upande wa afya siku hii ya leo, zingatia shughuli za ustawi zinazosaidia kubaki na upekee wako. Iwe ni mazoezi yanayotumia teknolojia au uchunguzi wa kiakili. Tafuta usawa katika tofauti zako, kwani hii itaboresha ustawi wako wa kihisia. Fanya maamuzi yanayoongozwa na malengo ya baadaye, huku ukihakikisha michango yako inakuwa na athari chanya inayodumu katika maeneo ya pamoja yenye uwezo wa kustawi. Rangi ya bahati ni turquoise, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni agarwood, manukato ni sulfon. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiac. Leo hisia zako za kipekee na mtindo wako wa kipevu wa mawazo vitaongoza kila hatua na kukuimarisha katika eneo la huruma na ubunifu. Zingatia ndoto zako na ishara ndogondogo, kwani Neptune itakuongoza katika uzoefu wa kimazingira. Maarifa utakayopata yatakuwezesha kuelewa kwa kina, hasa katika miradi ya ubunifu. Acha maonyesho ya kisanii kuonekana kwa uhuru, ukichangia kazi zako na hali ya tafakari na kipekee. Kazini siku hii ya leo, uwezo wako wa kubadilika utafanikisha maendeleo. Chukua mtindo wa kubadilika ili kukubali mabadiliko yanayochochea ukuaji. Upande wa kifedha siku hii ya leo itahitaji uangalizi mkubwa. Epuka matumizi ya kiholela ili kulinda rasilimali zako. Katika mahusiano ya kibinafsi siku hii ya leo, upole na upendo vitachangia kuimarisha uhusiano wako na wengine. Mazungumzo halisi yataimarisha uhusiano wa kihisia na kukuza heshima ya pande zote mbili. Kubali udhaifu wako na kuruhusu maungamo ya moyo na moyo ili kufungua milango ya kuunganishwa kwa kina. Upande wa afya siku hii ya leo, zingatia ratiba za utulivu zinazosaidia mwili na roho. Mazoezi laini kama vile kuogelea yatasaidia kuleta usawa wa kimwili na hisia katika siku yako. Shughuli za kijamii zitakupa furaha, lakini tambua hitaji la peke yako ili kujijenga tena. Amini mwongozo wa kipekee wa hisia zako, kwani itakuongoza kwenye njia za mafanikio, kuridhika na uzuri wa kipekee katika safari yako. Rangi ya bahati ni ya kuwa, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni sandalwood, manukato ni lavenda. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumatatu tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025. Basi nikusihi usikose kusubscribe, kulike na kukomenti na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata video zetu kila wakati pale tunapopakia. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.